Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuwa na mpenzi na kuwa na mama watoto.
Mm.
Tuko kwenye dunia ambayo ina wanawake wengi sana wazuri,
Mm.
lakini ina mama wachache.
Ala.
Tunao wanawake wengi sana sisi kama wanaume tunakutana nao ni wanawake wazuri, warembo, wanawake wa kisasa, lakini kati yao kuna mama wachache sana.
Mm. Mm.
Sio kila mwanamke anaweza kuwa mama.
Na sio kila mwanaume anaweza kuwa baba.
Basi both teams to score.
Yeah, GG tunaita.
Ala.
Yeah.
Okay, tukiweka kwenye numbers, nimeipokea hiyo. Tukiweka kwenye numbers, bado kuna shida kubwa sana ya kupata wanawake ambao ni mama.
Eh. Mm. Ni kweli.
Wanawake wengi ni wapenzi, lakini kumpata mama ambaye unasema huyu
Mm. Kazi. Ni mama.
naweza nikazaa naye mtoto, naweza kutengeneza naye familia, naweza kwenda naye kwenye madhabahu, naweza kufunga naye pingu za maisha, huyu mimi kama mwanaume.
Mm.
Wanawake hao wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kumpata huyu mama watoto ambaye anazungumzwa, wanawake wengi tulionao kwenye dunia hii, unahitaji kuwa na mtaji
Uweza kumpata.
kuweza kumpata.
Maisha ya digitali hayo yamebadilisha vitu vingi sana. Lakini sio kwamba hawapo, wapo kwa huo mtaji ambao umesema mpaka uwe nao.
Tunaenda nao. Wapo, wako wachache sana.
Mm.
Huwa unasikia kuna muda samaki wamepungua baharini.
Mm.
Umewahi kusikia?
Nimesikia ziwa linafunga wazaliane.
Kuna mahali ukienda bwana, simba kama unapungua kidogo hivi mbugani, tembo kama unapungua kidogo hivi, wa uvuvi na uwindaji haramu unapunguza samaki wengi baharini, unapunguza wanyama wengi mbugani.
Mm. Mm.
Ndio maana tunakemea hawa wa kuitwa rudi mama watoto rudi, yani kumuita mtu mama watoto, mama watoto rudi.
Hawapo.
Kina mama watoto wamepungua sana duniani kwa sasa.
Jana na leo. Jana na leo.